Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Mbunge wa Ukraine kutoka jiji la Mariupol, Yaroslav Zhelezniak, amesema maiti za binadamu zimetapakaa katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo, ikiwemo katika maeneo ya barabara, huku baadhi yake ikizikwa katika makaburi ya pamoja. Picha zinaonyesha jiji hilo likiwa na magofu matupu ya nyumba katika vitongoji mbalimbali, huku maeneo mengi yakiwa yameharibiwa vibaya. Naye meya wa jiji hilo Vadim Boychenko amesema zaidi ya asilimia 80 ya majengo ya makazi yameharibiwa vibaya na baadhi yake hayawezi tena kukarabatika. Takriban wakazi 300,000 wamekwama katika jiji hilo bila kuwa na umeme, maji ya bomba, chakula na vifaa vya matibabu vikipungua. Uvamizi huo unaelezwa kuwa unaweza kuwa ni mbaya zaidi na watu kuwa na njaa na magonjwa kuenea. Jiji la Mariupol limezungukwa na majeshi ya Urusi ambayo yamezuia maeneo na njia za kuruhusu usambazaji wa misaada ya kibinadamu. Mariupol imezungukwa na majeshi ya Urusi. Hapo awali taarifa zimesema kuwa jeshi la Urusi limewataka askari wa taifa la Ukraine kusalimisha silaha zao na kuondoka katika jiji hilo. Wakati huo huo, jarida la Wall Street Journal limewanukuu maafisa wakuu wa Marekani ambao hawakutajwa majina likisimulia kuhusu kubadilishwa kwa mbinu za uvamizi wa Urusi katika taifa la Ukraine. Hapo awali Marekani na washirika wake waliona malengo ya awali ya Rais Putin kama kuchukua mji wa Kiev ndani ya siku chache na kuchukua nafasi ya serikali ya Zelensky na utawala unaoungwa mkono na Urusi. Kwa zaidi ya wiki 3 za mapigano, jambo hilo bado halijatekelezwa, na kwa mujibu wa WSJ, hii inadaiwa ilimfanya Putin kubadili mbinu. Kulingana na tathmini mpya ya nia ya rais wa Urusi, anajaribu kulazimisha mji wa Kiev kukubali madai ya Urusi kwa maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine. Iwapo matakwa hayo ya ardhi na matakwa ya kutoegemea upande wowote kwa taifa la Ukraine yatakataliwa, Putin anatarajiwa kujaribu kushikilia ardhi yote ambayo wanajeshi wa Urusi wamekalia na kuendelea kupigana, maafisa wa Marekani ambao hawakutajwa majina wamesema. Wakati huo huo, Putin anaweza kupanua malengo yake ya kijeshi ikiwa hatua za jeshi la Urusi zitafanikiwa zaidi. Katika ripoti ya Wall Street Journal inabainisha kuwa tafsiri yao ya mkakati wa Vladimir Putin sio matokeo ya tathmini rasmi ya jumuiya za kijasusi, lakini mtazamo wa baadhi ya maafisa wa Marekani wenye uwezo wa kuona taarifa za siri. Taifa la Uganda limeripotiwa kuzipiku nchi za Kenya pamoja na Tanzania katika tathmini ya mataifa yenye furaha zaidi duniani. Kenya imeshikilia nafasi ya 119 mara baada ya kushuka kutoka nafasi ya 86 katika kipindi cha mwaka jana, huku Uganda ikipiga hatua mbili juu ya Kenya mara baada ya kushuka nafasi kutoka nafasi ya 83 mwaka jana. Tanzania imeshuka hadi katika nafasi ya 134 ikilinganishwa na nafasi ya 94 ya mwaka uliopita. Kwa mujibu wa orodha hiyo iliyotolewa na Umoja wa Mataifa, taifa la Rwanda limeorodheshwa kama nchi isiyokuwa na furaha zaidi katika kanda kati ya nafasi 143 na kuboreka kutoka nafasi ya 147. Mataifa ya Sudan Kusini pamoja na Burundi hayakujumuishwa katika ripoti hiyo, na nchi hizo zikiwa zimeorodheshwa katika tafiti za awali kama baadhi ya mataifa yasiyo na furaha duniani. Taifa la Finland limeshika nafasi ya kwanza kama sehemu yenye furaha zaidi duniani kwa mwaka wa 4 mfululizo, ikifuatiwa na taifa la Denmark, kisha Uswisi, Iceland pamoja na Uholanzi. Orodha hiyo inaangazia vigezo tofauti ikiwa ni pamoja na vigezo vya pato la taifa kwa kila mmoja, usaidizi wa kijamii, umri wa kuishi, kiafya, uhuru, ukarimu na ufisadi. Ingawa Kenya ina kiwango cha juu cha pato la taifa kwa kila mtu, nafasi yake imeshushwa na ripoti ya juu ya ufisadi. Kwa kawaida orodha hiyo hutolewa ili kuadhimisha siku ya kimataifa ya furaha na ni sherehe ya kila mwaka inayolenga kuwasaidia watu duniani kote kutambua umuhimu wa furaha katika maisha yao. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR Filippo Grandi amesema watu milioni 10 ikiwa ni zaidi ya robo ya idadi ya jumla ya raia wa taifa hilo wamekimbia kutokana na kile alichokiita ni vita vya maangamizi vya Urusi.
Grandi amesema idadi hiyo inajumuisha wakimbizi wa ndani au waliovuka mipaka ya taifa hilo tangu Urusi ianze uvamizi wake Februari 24. Asilimia 90 waliokimbia ni wanawake pamoja na watoto. Wanaume wa umri wa miaka 18 hadi 60 wanapaswa kuitikia wito wa kusaidia jeshi na hawaruhusiwi kuondoka katika taifa la Ukraine. Shirika la Umoja Mataifa lenye dhima na watoto UNICEF nalo limesema watoto milioni 1.5 ni miongoni mwa waliokimbilia uhamishoni na kuonya hatari ya kukabiliwa na biashara haramu ya usafirishaji wa watu na utumikishwaji mbaya. Kabla ya mgogoro huo wa sasa, Ukraine ilikuwa na jumla ya watu milioni 37. Idadi hiyo inajumuisha maeneo yaliyokuwa katika udhibiti wa serikali, ukiondoa eneo lililonyakuliwa na Urusi la Crimea na maeneo yanayotaka kujitenga yenye kuungwa mkono na Urusi. Shirika la Msalaba Mwekundu huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC limesema watu 14 wakiwemo watoto 7 akijumuishwa mtoto wa miaka 2 wameuawa katika kambi ya wasio na makazi huko kaskazini mashariki mwa taifa hilo. Kiongozi wa kijamii katika eneo la Jugu katika jimbo la Ituri, Jean Ziba Banju, amesema kundi la waasi wa Codeco limeingia katika kambi ya Drakpa na kuwaua watu 12 kwa kutumia mapanga. Anasema hawakufyatua risasi kwa lengo la kufanikisha mauaji hayo kimya kimya. Banju ameliambia shirika la habari la Ufaransa la AFP kuwa waathirika walikuwa ni wakimbizi kutoka katika kijiji cha Ngoshi na kuongeza kwamba watu wengine watano wamejeruhiwa katika kadhia hiyo. Codeco ni mjumuiko wa madhehebu ya dini na wa kisiasa ambao wanadai kuwakilisha maslahi ya kundi la kabila la Lendu. Taarifa zinasema kwamba ndege ya shirika la ndege la China Eastern Airlines aina ya Boeing 737 iliyokuwa imebeba watu 132 imeanguka katika mkoa wa Guangxi, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo vya habari vya serikali ya China ambavyo vimetoa taarifa hiyo. Idadi walioripotiwa kufariki katika ajali hiyo bado haijajulikana. Ajali hiyo katika eneo la mlimani imesababisha moto katika eneo la msitu, na hiyo ni kwa mujibu wa vyombo hivyo vya habari. Ndege ya MU 5735 ilipangwa kuondoka katika eneo la Kunming majira ya saa 7 na dakika 15, ilikuwa njiani kuelekea Guangzhou. Na zaidi ya wanajeshi 10 wameuawa na watu wanaoshukiwa kuwa ni wanajihadi katika eneo la mashariki mwa Burkina Faso, na hiyo ni kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya jeshi. Hiyo imefuatia shambulio la Jumapili dhidi ya kikosi cha askari wa doria na usalama huko katika eneo la Natiaboani, mji wa mashambani, katika eneo ambalo limekuwa likilengwa mara kwa mara na washambuliaji. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso imechukua mamlaka katika mwezi wa Januari kwa kumwondoa madarakani Rais Roch Kabore, ikimlaumu kwa kushindwa kukabiliana na waasi wa kijihadi. Ghasia hizo tangu mwaka 2015 zimesababisha maelfu ya watu kupoteza maisha na kuwalazimisha mamilioni kukimbia makazi yao. Na huo ndo mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitigia sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.